Miundombinu hii. Fedha hizi ni nyingi sana na manufaa ni makubwa sana kwa jamii. Lakini penye jambo la kheri, ibilisi naye hachezi mbali. Kweli sio kweli?
Kweli kweli.
Kwa hiyo wako watatokea watu wabaya, watataka kuharibu miundombinu hii, watataka kutuvuruga. Tusikubali. Mwenyekiti wa kijiji uko hapa, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa kijiji hiki. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Mheshimiwa DC ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yake. Kwa hiyo walinzi wa kwanza ni sisi sisi huku site. Asitokee mtu akataka kuhujumu miundombinu hii alafu tukacheka naye.
Tumefarijika kweli kweli, na mimi nasema wengine leo tutalala vizuri, kwa sababu tendo hili ni kubwa, tendo la kihistoria. Mimi mwenyewe kama diwani nilikuwa nikiumwa nachukua madaraka, lakini naona wananchi wangu wanakunywa maji ya chumvi. Leo yanaondoka maji ya chumvi.
Kabla ya mradi huu, wananchi wa kata hii walikuwa na adha kubwa ya kupata huduma ya maji safi na maji kwa ajili ya matumizi yao binafsi. Lakini kusema kweli, baada ya Mheshimiwa Rais kutupatia mradi huu mkubwa wa zaidi ya shilingi milioni 800, wananchi sasa wanakwenda kufaidika na mradi huu.
Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sio kina mama wa vijijini, maana tulikuwa tunapata adha mbali, yani maji kuchota mbali.
Tulikuwa tunanyanyasika, tunaenda estate huko, alikuwa anatusaidia vizuri, mwisho akaona watu katalie kutokana na sisi tuna maji yetu ambapo yasiotukizi mahitaji. Lakini sasa hivi twamshukuru Mwenyezi Mungu, Dr. Samia kutuletea maji yanokizi mahitaji.